Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwenye zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo kutokea 254 nchini Kenya, namzungumzia Tanasha Donna Oketch, mtoto wa Kiislamu hivi, Bi Aisha ambaye aliamua kusilimu kutoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye dini ya Uislamu. Licha kwa watu wasema kwamba oh, kilichompeleka kule kwa sababu ya Diamond, lakini akamwambia kwamba yeye hapana. Dini hii alichunguzwa kwa muda mrefu sana na akagundua kwamba hii dini ni sahihi kwa upande wake na akaamua kubadili na akawa Muislamu rasmi. Sasa Tanasha Donna Oketch bana, kupitia kurasa yake wa Instagram, naona ameweza kushtua watu kweli kweli, baada ya kuonekana anakuambia amesaini dili kubwa lenye pesa nyingi sana. Yaani pesa zake ambazo kasaini hapa ni nyingi kweli kweli, nyingi mno. Anaingia anakuwa miongoni mwa dada ambao tutakuwa tunaita ni mabilionea kwa sababu ya mchongo ambao ameenda kusaini. Kiukweli ni bonge la dili, na hajasema ni dili lipi, ila akasema tu kiasi cha pesa ambacho anaenda kusaini muda si mrefu, na ni pesa nyingi kweli kweli. Sasa hivi tunaanza kumweka kwenye listi ya mabilionea wa East Africa, madada ambao kidogo wamefanikiwa na wenye pesa. Wanasema kwamba siku hizi endorsement zinalipa sana kuliko kitu chochote. Mtu kibahatika kupata endorsement ambayo inaeleweka au kwenye kampuni kubwa ambayo inajielewa, basi utakuwa na pesa nyingi kweli kweli. Ndio maana kina Diamond pia wanapata jeuri ya kufanya kila kitu ambacho anaweza kukifanya kwa sababu ya hizo endorsement. Kwa hiyo unaona kabisa mziki sawa una pesa, lakini sasa huwezi kupata vitu ambavyo unavitaka kwa wakati. Kila kitu unachokitaka unakipata kwa sababu mziki hadi ufanye shows, upate malipo yako ya mwezi. Kwa usipofanya show unasubiri hela yako hadi ingie mwisho wa mwezi. Mambo ya YouTube, mambo maniaje. Kwa manake ingekuwa ni hivyo unasubiri pesa kwa mwezi kama mfanyakazi mwingine, basi pesa wasanii ungekuwa inakuwa ni changamoto kweli kweli. Lakini endorsement hizi kidogo zinakuwa zinabeba. Mtu kama Tanasha Donna Oketch sasa hivi muziki hafanyi mara kwa mara, ni tofauti na zamani kipindi ametoka kwa Diamond aliporudi Kenya kidogo alikuwa anajitahidi kufanya muziki mara kwa mara, lakini sasa hivi muziki anafanya slow sana. Yaani si mtu ambaye anaweza kusema kwamba amewekeza nguvu kubwa sana kwenye muziki wake. Hapana, ni mtu wa kawaida mno. Sasa Tanasha Donna Oketch bana, kupitia kurasa yake wa Instagram ameweza kusema kwamba naweza nikasema yes kubwa kwako, naweza nikasema kwamba yes kubwa kwako, lakini acha kwanza ni saini huu mkataba wa $1.5 million. Inshallah akasema kwamba Ramadhani Karim kwa wote. Kwa maana yake anakusaini mkataba wa 1.5 million dollar. Kwa maana yake ni karibia, nimejaribu hapo kufanya calculation zangu ambazo sio rasmi, lakini imeniletea kama bilioni 3.5. Maana yake ni bilioni 3 na milioni 510. Kwa hiyo just imagine hizo pesa zote jamani. Huyu dada ndo anaenda kusaini mkataba huo. Kiasi cha dola milioni 1.5, lakini kibongobongo inakuja kama vile bilioni 3.5. Yuko vizuri sana, hongera sana kama ni kweli umepata mchongo wa namna hiyo, kwa sababu nadhani hizo pesa unaweza ukala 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 na ukala na ukala tena na zisiishe kabisa. Tanasha Donna Oketch huyo anakuja kutuambia hicho kitu kwamba amesaini dili hilo, na anasema kwamba muda si mrefu mambo yanaenda kuwa mazuri kabisa. Sasa baada ya kusema hivyo, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa. Watu wanasema kwamba acha uongo wewe, huu ni mwezi Ramadhani afu unadanganya watu. Mkataba wa hela zote hizo umetoa wapi kwanza? Huu ni upi kwanza? Nani akupa mkataba wewe? Unafanya kazi gani? Unajua zile wanamwamini labda Tanasha hana michongo yote, hana dili zozote. Kwa hiyo ndo maana unaona kabisa wanamkataa kwamba huo ni uongo bana, huo ni uongo, hatuwezi kukubali. Huyo amekuja kusema kwamba get that mura, nakupenda sana Tanasha Donna Oketch. Wasema mashallah Mom NJ nakupenda. Wasema congratulations my queen. Wasema kwamba anasemaje huyo? Wasema mashallah mashallah mashallah. Wasema kwamba mashallah nakupenda mno, mzuri sana. Why Diamond hajakuoa lakini mwenye macho haambii tazama. Wewe mwanamke ni mzuri sana. Wasema kwamba Ramadhani Karim Queen T. Wasema kwamba Mwenyezi mashallah, angalia, look at my baby girl, may Allah continue to guide Na kukulinda siku zote. Kikweli nakupenda sana. Wanasema kwamba na haujui tu ni kiasi gani nakupenda. Unaonekana uko vizuri sana binti yangu. Wewe huna makosa, wewe ni mzuri, unajielewa sana. Nakupenda sana mwanamke. Siku zote Bi Aisha, wewe ni mwanamke na nusu. Bi Aisha ni mwanamke na nusu. Au mwingine anasema kwamba asilimia 10 ya sasa kuna vitu unaviona halafu unajiuliza maswali mengi sana. Itosha kusema tu uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Kuna vitu anaviona lakini anabaki anajiuliza maswali mengi sana, lakini mwisho wa siku anakuambia kwamba uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Basi tuishie tu hapo, kila mtu aamini hicho anachokiamini. Wasema nakupenda sana Tanasha Donna Oketch, to the moon and back. Nakupenda hadi kwenda mwezini na kurudi, yani nakupenda tu. Wasema kwamba Diamond, Diamond nimekuita mara ngapi? Alafu hivi huyu mtoto ni wa kumwacha kweli? Kwa nini ulimwacha mwanamke kama huyu? Mwanamke mzuri, mwanamke anayevutia, alafu unaenda kuchukua wanawake ambao hata hatujui ni wa wapi, wanaanzia wapi, wanaishia wapi. Kwa kweli ni aibu kubwa sana. Wasa kwamba unaachaje kupatia sofa bed, okay? Wasa kwamba mashallah, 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 Ramadhani Karim to you my queen. Ramadhani Karim kwako mrembo mzuri. Wasema je, mwanao anapitia changamoto hizi kukosa hamu ya kula? Matangazo ya biashara haya. Wasema kila mtu anakutaka huku vile unaonekana sio wewe, uchague one broken man uweze kuwa naye. Wasema mashallah, Tanasha wangu ni mzuri wewe kweli kweli, yani umekaa kipambe kweli kweli. Wasema kwamba huyu mtoto anakuaga ni mrembo kusema ukweli, yani hakuna kumfikia. Tukubali tukatae, huyu mtoto hakuna wa kumfikia. Wasema tuache masiara, Tanasha ni mkali, ila sijui kwa nini matajiri hawanaga mke mkali sana, wanachukua mmoja safi ya kawaida. Wasema kwamba siri ya kupata nywele ndefu, karibuni kwenye peji yangu, okay. Wasema huyu nyie ndo kama Donna, kama Donna. Wasema looking so good mashallah. Wasema kama Tanasha Donna, jamani mbona wewe ni mzuri hivyo au mama Wasema kwamba inshallah habitat, tunakupenda sana Donna wetu. Wasema kwamba pretty my queen. Wasema kwamba forever beautiful. Wasema kwamba nice picture Tanasha Donna, I love you my beautiful baby. Wasema kwamba jamani usirudi Kenya, tunakupenda sana. Wasema kwamba Ramadhani Mbaraka na Saum Mbaraka, tunakupenda sana Tanasha Donna, Mungu awe nawe wakati wote. I really appreciate my queen forever and ever. Wasema tuache masiara, kwa kweli mwanamke hakuna wa kulingana naye Kenya nzima. Mtasubiri sana kumfikia huyu mrembo, ila ni mzuri kuliko yeyote Kenya. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini tunayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.